Bwana Yesu asifiwe.
Saints, God bless you. We're at part 3 of Jesus is Coming Soon.
Mungu awabariki. Tuko sehemu ya tatu. Yesu anakuja karibuni.
Hallelujah. We will start at verse 36.
Tutaenda Mathayo 24:36.
And it says, but of that day and hour no man know. It said, knoweth no man, no, not the angels of heaven, but my Father only.
Walakini habari ya siku ile na siku ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
But as the day of Noah were, so shall also the coming of the Son of Man be.
Kwa maana kwa vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
What he's talking about, Noah preached for over 100 years. It's going to rain, children.
Anazungumzia kwamba Nuhu alihubiri miaka karibu 100 years, zaidi ya miaka 100.
He preached over 100 years as he built the ark.
Jamani, ingieni kwenye merikebu.
I believe that's what the scriptures indicate.
Ndio maandiko yanasema, anaamini.
And even though he preached them, they waved him off. They didn't believe.
Walimdharau, wakasema wamwamini, maneno yake mengi, anahubiri mno, mpaka mvua ilipoanza.
They were in unbelief until it rained. He finished. He filled the ark with those animals and all that God told him to put in the ark.
Akamaliza, akaweka wale wanyama alioelekezwa kuwaweka, ikaanza kunyesha.
And then it rained. And they came running then, but it was too late.
Wakaja wanakimbia, lakini Mungu alikuwa ameshafunga ile merikebu.
They were overcome by the water, but the word of God said that God closed the door.
Mungu anasema, neno la Mungu linasema Mungu mwenyewe ndio alikuwa amefunga mlango. Hata angependa yeye Nuhu kuwafungulia asingeweza.
Amen. So number 38, it says, for as in the day that were before the flood, they were eating and drinking and marrying and giving in marriage until the day that Noah entered the ark.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina.
Number 39, and knew not until the flood came and took them all away, so shall also the coming of the Son of Man be.
Wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
When you least suspect it, Jesus is going to be here.
Yaani pale ambapo hatutegemei ndipo Yesu atakapokuwa anakuja.
It's people that are saying, when is he coming? Where is he coming?
Kuna watu wanasema anakuja lini, anakuja lini, yuko wapi? Kila siku tunahubiri hayo hayo.
They did the same thing to Noah. You know, oh, yeah, we hear what you're saying, but it's going to rain. It ain't raining. It's not doing all that. But they continue to eat. They part. The people, the word of God said the people sat down to eat and rose up to play,
Yaani anasema watu waliendelea kula na wakaendelea tu kusherekea bila kuwa na wasiwasi wowote,
doing what they want to do,
wakitenda yale ambayo wanaona yanawapendeza, kuwa hawatii neno la Mungu na kuwa waovu.
being wicked and disobedient. God had led his people out of bondage, out of Egypt, out of bondage, and led them by cloud by day and fire by night.
Mungu akawa amewaongoza kwa usiku akitumia moto na mchana akitumia wingu,
Protected them and provided their every need.
akikutana mahitaji yao yote, lakini wakawa wakilalamika.
They murmured, they complained. Even with food in their mouth, they complained from that God had provided.
Hata wakati wanapewa chakula mdomoni kwale na mana, bado walikuwa wanalalamika.
He fed them angel food.
Aliwapa chakula cha malaika, bado walikuwa wanalalamika.
They spoke against Moses and his authority. God had to open the ground up and send them, give quite a few of them a straight shot to hell
Tunajua ambapo walilalamika dhidi ya mtumishi wa Mungu Musa.
because of their disobedience, because of their murmuring and complaining. And he said, we being as a people, God do not want us to be stiff-necked.
Wakaangamia.
God wants us to be obedient.
Na sisi tunaambiwa tusio wagumu, tusio wabishi, tutii neno la Mungu.
Obedience is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko dhabihu,
And disobedience is worse than witchcraft.
na kutokutii ni mbaya kuliko dhambi ya uchawi.
Amen.
Amina.
So, number 40. Then shall be two in the field, and one shall be taken, and the other one left.
Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
41. Two women shall be grinding at the mill, one shall be taken and the other one left.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
42. Watch therefore, for ye know not what hour your Lord do cometh.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
We're instructed as Christians to watch as well as pray.
Tunaelekezwa kama Wakristo tuwe makini, tuwe macho tukiomba, tuwe wasafi.
To be sober-minded, to be pure, to be clean. Hallelujah.
Haleluya.
To occupy till he comes.
Tumiliki mpaka atakapokuja.
Amen.
Amina.
Keep busy for the Lord.
Kushughulika kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Amina.
Doing all things to the glory of God.
Tukifanya yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But watch therefore, Jesus said, for you don't know the hour when he's coming.
Lakini hatujui lini anakuja.
So don't be getting ready, be ready when Jesus comes.
Sio tuwe tunajitayarisha, tuwe tayari.
And you're ready when you're without spot or blemish, being a sacrifice well-pleasing unto the Lord.
Yaani kuwa tayari ni maana kukutwa hatuna mawaa kwa ajili ya kuwa tayari kwa kuja kwa Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo.
I'm reminded of the scripture, I beseech you, brethren, by the mercies of God, to present your body a living sacrifice.
Tumeambiwa tukabidhi miili yetu kama dhabihu, hekalu iliyo takatifu, dhabihu iliyo safi,
Amen. Holy and acceptable unto the Lord, which is your reasonable service.
dhabihu iliyo hai, ambayo ni takatifu na inayokubalika na Mungu.
But be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind.
Tumeambiwa tusifate ulimwengu huu, bali tuhuishe upya fahamu zetu, akili zetu kwa kutumia neno la Mungu.
Amen. Keep your mind on Jesus. Keep your mind in Jesus.
Weka akili yako iwe kwa Yesu, akili yako iwe kwa Yesu muda wote na neno la Mungu.
Occupy your life with Jesus.
Tawala maisha yako na mambo ya Yesu.
Amen.
Amina.
Number 43. But know this, that the goodman of the house had known in what watch the thief would come, he would have watched and would not have suffered his house to be broken in. 44. Therefore be ye also ready. God is saying be ready.
Bwana amesema tuwe tayari. 43 naambiwa tufahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa.
For in such an hour as ye think not, the Son of Man will come. When you think he's not coming, he's coming.
Anasema kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
So be ready.
Haleluya.
If I say I'm the deacon and I'm driving the bus and I'm coming to pick you up for church, you don't get ready when I get there. You be ready when I come.
Yaani anakumbuka wakati yeye alipokuwa ni shemasi anasaidia kupeleka watu kanisani, alikuwa anasema
Why? Because you're not the only one riding the bus.
kwamba akifika pale alikuwa anamwambia uwe tayari kutoka, sio kama ndio unajitayarisha.
And we need to get the service to be on one accord for the service of the Lord, that souls may be saved.
Yaani ilikuwa inabidi wafike kanisani kwa wakati muafaka ili roho zihudumiwe, roho za kuokolewa ziokolewe.
When you read in Revelation, the 7th chapter, there were five that had their oil, and there was five that didn't have their oil, and they had to go out and buy oil, and they did not, go ahead. And they did not prepare properly for the coming of the Lord.
Anasema tunaona kwenye maandiko kuna wale ambao walikuwa hawako tayari, hawana mafuta, na kuna wengine walikuwa na mafuta.
God called them foolish.
Aliwaita, Mungu aliwaita ni wajinga, hawakuwa na hekima,
They missed out.
walikosa ile sherehe ya harusi.
There's some that came to the marriage party, and he didn't come properly dressed. And the Lord gave a parable
Na unaona kuna ambao walikuja hawakujitayarisha, kwa wamevaa mavazi rasmi.
of one coming to the marriage party.
Mungu alitoa.
The what marriage party? Here, we're his bride, the church. He is the groom. And someone trying to crash the party.
Yaani sisi, yeye ni bwana harusi, sisi kanisa ni bibi harusi. Kuna mtu alikuwa anajaribu kuja wakati hana mwaliko rasmi, hayuko tayari.
And the Lord said, friend, where's your garment?
Akamuuliza mavazi yako yako wapi?
He said, bind him hand and foot and cast him into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth.
Anasema yule akaambiwa, yule alikuwa hajavaa mavazi rasmi, akaambiwa afungwe, atupwe kwenye moto wa milele, yani kwenye giza milele. Sasa mavazi ya yepi?
Mavazi ya watakatifu.
Only but the righteous shall see God.
Ni wale tu wenye haki ndio watamuona Mungu.
And there's a highway, and it's a way of holiness. Isaiah 35:8.
Isaya 45:8.
And no unclean thing, no flesh shall enter into heaven.
Hakuna mwili huu wa nyama utakaomuona utakaoona mfalme wa mbinguni.
Nothing but the righteous.
Ni wale wenye haki tu waliomfuata Kristo.
Amen. So God is saying, be ready when I come.
Tunaambiwa tuwe tayari anapokuja, tumpokee Kristo, tusiache mchezo.
He just proved this is the word of the Lord. He just proved that what I told you moments ago, it was true.
Hapa amehakiki maandiko kwamba kile alichokuwa anaongea ni kweli.
The word of God said, prove the word. Prove how Christ is in you, lest you be reprobate. Prove the word. We don't have to debate it.
Tunaambiwa tuhakiki maandiko, hakuna kubishana neno, tu ni kuhakiki.
Prove it. We prove it with scripture. And what if some don't believe?
Tunabishana maandiko. Tunajiuliza, je, ambao wengine wasipoamini inakuwaje?
Do it make the word of none effect?
Inafanya neno ni la uongo?
No, God forbid.
Hapana.
Let God be true and every man a liar, that what you say will be established.
Wacha neno la Mungu liwe kweli na maneno mengine yawe hayafai, ni ya uongo, hayako sahihi.
Number 45.
Namba 45.
Who then is a faithful and wise servant, Jesus said, whom his Lord hath made ruler over his house, to give them meat in due season? Read that, please.
45 inasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
Blessed is that servant whom his Lord, when he come, shall find him doing. Amen.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
I told you early scripture.
Ameuzungumza mwanzoni maandiko,
Don't be just a hearer of the word,
usiwe tu msikilizaji wa neno, bali uwe ni mtimilizaji wa neno.
but be a doer of the word. Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Jesus he asked the Pharisees, I believe he asked them a question.
Mungu aliuliza Wafarisayo,
He said, who did the will of their father? The one that say, I go, sir, and didn't, or the one that said, I didn't, I'm not going, but repent and went.
aliwauliza nani aliyetii neno la Mungu, neno la Bwana, aliyesema naenda na hakuenda, au yule ambaye alisema siendi na akaamua kwenda baadaye?
We know the answer to that.
Tunajua jibu
The one that said, I'm not going, but you know what? He repented. He or she repented in their heart, and they said, I'm going.
ni yule ambaye, jibu ni kwamba yule ambaye alikataa, baadaye akabadilisha mawazo, akatubu, akaenda akatii.
They chose to do for the Lord.
Aliamua kumtii Bwana.
They're like Apostle Paul on the Damascus Road, where he said, who art thou, Lord? He said, I am Jesus whom you persecute. It's hard to kick against the prick. He said, what is it that you want me to do?
Akauliza, ni nini ungependa nifanye? Haleluya.
Here, my Lord, thy servant heareth thee. Samuel.
Samueli alijibu, ndipo hapa Bwana, ni nini mtumishi wako ungependa nifanye?
I need somebody to stand in the gap. Who the man of God said, send me.
Kuna mtumishi wa Mungu wakati anaulizwa ni nani nitamtuma, akasema nitume mimi.
I'll do it. I need somebody that's going to stand in the gap for my people. That's why the man of God said, send me.
Mtumishi wa Mungu akasema nitume mimi.
Do you have that, a yes in your heart today?
Je, una hiyo ndio ndani yako?
A yes in your mind for the Lord?
Ndio ndani ya moyo wako na fahamu wako kwa ajili ya Bwana.
Amen. Number 47.
Namba 47.
Verily, verily mean truly. Verily I say unto you, that he shall make him ruler over all his goods.
Amina nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyote vyake vyote.
Number 48. But, and if that evil servant shall say in his heart, my Lord delayeth his coming. Read it.
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia,
And shall begin to smite his fellow servants and eat and drink with the drunkards.
akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi.
The Lord of that servant shall come in a day when he looked not for him, and in an hour that he is not aware of,
Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua.
and shall cut him asunder and appoint him his portion with the hypocrites. There shall be weeping and gnashing of teeth.
Yaani atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki.
Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Notice the Lord say about that evil servant that say, well, he ain't coming. You know, when is he coming? He questioned God's word, questioned him coming to do anything. And then he decided to eat and drink with the sinners, the drunkards. Drunken, even drunken is a mark, is an abomination in God's sight. You cannot go to heaven being a drunk. So he's going to go and he's going to drink and party with the drunks.
Yaani huyo ameshaambiwa ni yule ambaye aliamua tu kwenda kulewa, kufanya uovu, anajua nani bwana wangu anarudi lini, ngoja niendelee kuponda maisha.
The emphasis that God is putting on, he's coming in a time that you won't, that you won't be aware of.
You don't expect.
You won't expect. That's why he say, watch as well as pray.
As well as pray.
He tell us to be a doer of the word and not just a hearer. He want us to stay occupied. He want us to be clean. He want us to be holy. He want us to be, and to be clean and to be holy is to be clean is to be pure.
Kiini cha ujumbe ni kwamba Yesu anakuja karibuni, anataka watu ambao wanatunza utakatifu, wanatii neno la Mungu, wanajitahidi kumtafuta Mungu, wanatenda wema.
He was a sacrifice for the sins of the world without spot or blemish. He wants us, his saints, to be without spot or blemish when he returned for his church, for his bride. Why? Because we will be like him.
Yaani
And to be like him, we must be holy.
yeye alikuwa ni mwanakondoo aliyemwaga damu kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Anataka atukute hatuna mawaa wala madoa yoyote. Ina maana gani? Tuwe tumetunza utakatifu.
So this apocalypse, this Armageddon, the end of the world, those questions that were answered by Jesus in this 24th chapter of Matthew, and there's other parts of the gospel that will refer also that are in the same reference in reference to the temple and its destruction, and people of God being into exile. But even with that, God had made provision through the Persian king in his word for reconstruction of the temple.
Amina. Yaani tunaona hata yote hayo Mungu alitoa maelekezo katika kujenga hekalu lake kwa ajili ya Mungu. Ni Mungu wa mpangilio,
God repairs of his house.
jinsi alivyokuwa anataka nyumba yake itengenezwe.
God had made provision that even though his people, because of their wickedness and their sin, he showed mercy with only 70 years of exile. But during that time, he told them to be fruitful, to multiply, to build houses, but most of all, to be at peace with those people that they're exiled to that in that city.
Yaani aliwaelekeza japo walikuwa ugenini, ila aliambiwa waishi na amani kwa wakati ule na wale watu ambao wako kule ugenini, ili Mungu aweze kuwafungulia baraka zao, kuwatengenezea njia.
And after the 70 years of exile, God had given a reprieve. God had showed mercy.
Baada ya miaka ile 70 ya ugenini ya kama wakimbizi, Mungu aliwatengenezea njia, aliwaonyesha rehema.
But the people today are no different than what they have done in the early days in the Bible. As the Bible, the Word of God describes how one continued that once God cleaned them up, once God forgiven them of their sins, there are some that they're like a dog returning to his vomit and a pig returning to the mire of mud. You clean that pig up, but he can't resist that mud. That he got to go for a run, and he got to roll in it.
Yaani anasema wengi wetu ni sawasawa na nguruwe, au mbwa anarudia matapishi yake, au nguruwe unamsafisha anarudi tena kwenye matope kujigaragaza.
And sometimes a dog, he will eat, and then there's times he will gag his food, but he'll lap that up too, and still count that as a meal as well. I think we all seen that one time or another. Sometimes that's what God's people do.
Sometimes, wakati mwingine watu wa Mungu wanafanya makosa kama hayo, yaani wanarudi kule kwenye dhambi.
God said, collect, told his people about the Sabbath day, that he didn't want anything done during that time. Okay. The New Testament is blood. He is our Sabbath. You know, he commanded the Sabbath. It's good to do good works on the Sabbath day. Amen. To save, to heal, and so forth.
Yeah.
But during that time, he told them in the Old Testament that they were not to collect any food on the Sabbath day. But what they did, they store up and so forth. And God, what they stored up, God had spoiled and turned to worms.
Yeah, yani wakati ule walipewa maelekezo kwamba wasikusanye chochote siku ya Sabato, siku ya mapumziko. Kuna wale ambao hawakutii wakakuta kile chakula kiliharibika, kikawa ni mafunzo.
Amen. Amen. So whatever God said, that's like his mother said, whatever he said during the time that he turned the water to wine, whatever God said, you do it.
Ni kama wakati ule mama yake na Yesu alivyowaeleza chochote anachowaambia mtiini, wakati alivyogeuza maji kuwa divai.
We thank God for the word on today.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno la leo.
We pray that you were encouraged by it. We look for you. We want you to study your Bible.
Tunataka kukupa moyo na motisha ya kusoma neno.
God said if you lack wisdom or knowledge, freely given, freely received, just ask him.
Yaani Mungu alishasema tukikosa hekima, tukitaka kuelewa maandiko tumuombe, atatuelekeza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
He will open your understanding.
Atafunua ufahamu wako na uelewa wako.
Have a hunger for the word of God.
Kuwa na kiu na neno la Mungu,
For the word of God is the power of God unto salvation.
kwa maana neno la Mungu ni nguvu ya Mungu katika wokovu.
Amen.
Amina.
Amen. You have a problem worshiping God? Read the Psalms.
Kama unapata shida kumwabudu Mungu, soma Zaburi.
You want some wisdom? Read the Proverbs.
Ukitaka kuongezeka hekima, soma Mithali.
Hallelujah. You want salvation? Read everywhere that you see where Jesus is speaking. Put it in your heart. Put it in your mind and let the Holy Ghost have his way.
Ukitaka kupata wokovu kwenye Biblia, maeneo yote yale unaona Yesu aliongea wameandika kwa herufi nyekundu. Jaza maneno yale ya kariri, yaweke moyoni mwako.
Jesus said, he that hunger and thirsts after righteousness shall be filled.
Yesu alisema yule mwenye njaa atajazwa.
But Jesus also said in Mark 16:16 through 18,
Ya kweli. Marko 16:16 mpaka 18,
he that believeth and is baptized shall be saved.
yule anayeamini na kubatizwa ataokolewa.
He that believeth not shall be damned.
Yule asiyeamini atalaaniwa, atapotea.
You have a choice.
Yaani kuna uamuzi, kuna uchaguzi.
Choose God and choose the Lord and choose life.
Mchague Bwana na chagua uhai.
He said, the word of God said baptism now saves.
Neno la Mungu linasema ubatizo sahihi huwa unaokoa.
The plan of salvation on the day of Pentecost, Acts 2:38.
Matendo ya Mitume 2:38, kuna mpango wa wokovu tumepewa pale.
When Peter told them, he said, repent and be baptized, every one of you,
Petro alivyowaambia mtubu kila mmoja wenu na
in the name of Jesus Christ, for the remission and taking away of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost.
mbatizwe kwa jina la Yesu kwa kuondolewa dhambi, na utapokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
The word of God said baptism now saves.
Neno la Mungu linasema ubatizo sahihi unaokoa.
Write this down.
Andika hili.
Read the 6th chapter of Romans.
Soma Warumi na 6.
As many as been buried in Christ Jesus are now walking in the newness of life, talking about being baptized for the remission of their sins.
Yaani wale waliozikwa na Kristo, wale wamepata uzima wa milele.
People say that baptism isn't necessary. The Word of God, the Bible, that says different.
Yaani kuna wengine wanasema ubatizo sio lazima, lakini neno la Mungu limetuambia tofauti.
There are other Bibles out here that change the word, or the word has been changed and words have been omitted. But the King James Version, the original writings, the authorized version of God's word, I implore you to get a King James Bible, believe it, read it, believe it, and be blessed by it, because why? God will be speaking those these and those and thous, give them to me.
Amina. Yaani anakupa moyo, tafuta kitabu Biblia ya King James, kwa sababu Biblia zingine zimetafsiriwa na neno la Mungu limechakachuliwa sana.
Because God is speaking. You say, well, why King James? Because the danger is, the Word of God say in Revelations that if you change the Word of God, anybody that change, take away from the Word of God, their names will be taken out of the Lamb Book of Life.
Yaani kwa nini tunasema King James? Kwa sababu neno la Mungu limesema yule atakayebadilisha kwenye neno la Mungu jina lake litaondolewa kwenye kitabu cha uzima,
And if anybody add to the Word of God,
na yote atakayeongezea kwenye neno la Mungu,
all the plagues of this holy Bible will be added unto them.
yaani yale mapigo yote ya Biblia hii itawaangukia.
Because of the disobedience of David, when it concerned the numbering of Israel
Kwa sababu ya kutokutii kwa Daudi, Kuhusu wale watu wa Israeli kwa hesabu,
in the Bible, God had told him to choose his punishment.
Mungu alimwambia achague adhabu yake.
The punishment was of three things.
Kati vitatu:
One was famine 7 years.
njaa ya miaka 7,
Another one was to be on the run from his enemies for 3 months.
kukimbia kutoka kwa adui zake miezi 3,
And the other one was pestilence, disease.
nyingine ni magonjwa.
And he said, I don't want the hands of my enemies to touch me. I'd rather be in judgment of the Lord.
Akasema sitaki mikono ya adui niguse, bora niwe nihukumiwe na Mungu.
And he chose pestilence. I believe he chose pestilence.
Nadhani alichagua magonjwa.
But in the process, the angel of the Lord was slaying the people, the sheep.
Katika njia hiyo watu wakati ule, yani malaika wa Mungu alitumwa
70,000 went down because of the decision of the king.
kumaliza watu na mifugo.
And David said, Lord, this is too great.
Miezi 7.
Put it on me and my family. But the sheep, your people, I can't take this. Please, please, mercy, God.
Daudi akatubu na Mungu akamsihi Mungu kwamba bora uniwekee mimi na familia yangu, manake ninavyoona watu wanavyoteseka ni mateso makubwa sana.
The Bible said that God told the angel to hold back his hand, to stop.
Biblia inasema Mungu akamwambia malaika aache.
And David was able to see the angel
Daudi akamwona yule malaika
that was cutting down, that had warred against the people.
aliyekuwa anamaliza watu.
We have to be very careful.
Inabidi tuwe waangalifu sana
The Word of God said we have to be careful unless we let these words, we let this gospel, unless we let this the sound doctrine and instruction slip.
ili tusije tukapoteza ile kweli ya Injili.
You need the Holy Ghost.
Unahitaji Roho Mtakatifu.
We need to be born again of the water and of the Spirit to enter
Tunahitaji kuzaliwa upya maji na Roho kuweza kuingia ufalme wa mbinguni.
and see the kingdom of God. John 3:5.
Yohana 2:5.
Who is telling you this?
Nani anakuambia yote haya?
The one that you say that's your Savior, your Lord, your King, your God, Jesus.
Yule ambaye unamuita ni Mwokozi wako, Bwana wako, mfalme wako, Mungu wako, Yesu.
And if Jesus said that you must be born again of the water and of the Spirit, that you must live holy,
Kama Yesu anasema ulitakiwa utubu, ubatizwe na ujazwe Roho Mtakatifu, uwe mtakatifu.
and the apostles say that you got to be holy and you have to live a sanctified life to see Jesus,
Na wafuasi wa Yesu wanasema inabidi uishi kitakatifu ili muone Yesu, ili kwenda mbinguni.
to go to heaven, you need to take heed.
Inabidi usikilize,
You need to believe God and live.
inabidi umwamini Mungu uweze ukaishi.
So find you a church where they're preaching a sound doctrine,
Tafuta kanisa ambalo lina hubiri injili isiyochakachuliwa
that they are baptizing in the name of Jesus.
na wabatize kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus. No other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
sio jina lingine, sio Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, jina la Yesu straight. Hakuna jina lingine tulilopewa kuokolewa isipokuwa jina la Yesu.
Not Father, Son, Holy Ghost.
Sio Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
And why? Because they baptize you. Jesus said, in my name.
Yesu amesema kwa jina langu.
They're in error if they go Father, Son, Holy Ghost.
Ni makosa kwa wale wanaotumia Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Why? Because the scripture don't say Father, Son, and Holy Ghost. It said, Jesus said, in the name of, go and baptize, go into all the world and tell them to baptize in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. He's the Father in creation, Son in redemption, Holy Ghost, the Holy Spirit in the church.
Aliposema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu ni mmoja.
God is one. Me and my Father are one.
Alisema kabisa yeye na Baba ni wamoja.
And you read in John, the epistle of John, if you don't honor the Son, you don't honor God the Father.
Na kitabu cha Yohana kinatuambia usipomheshimu Baba humheshimu na Mwana.
All power, Jesus said, has been handed unto me. He got the power.
Yaani mamlaka yote amepewa Yesu.
Salvation is in his name.
Wokovu ni kwa jina lake.
He said, you pray me and I'll pray the Father.
Amesema niombee mimi na mimi nitamuomba Baba.
Hallelujah. And if you don't receive Jesus as Lord, as Savior, as God, then you calling God a lie, and you don't believe the testimony that God the Father has given of his Son.
Yaani kama usikii, huamini yote hayo, ina maana ushuhuda wa Kristo unaukataa.
Hallelujah. Hallelujah.
Please, saints, let's be ready when Jesus comes.
Tafadhali watakatifu, tuwe tayari Yesu anapokuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is coming soon.
Yesu anakuja karibuni.
Hallelujah. May God bless you.
Haleluya. Mungu awabariki na kuwatunza.
May the Lord bless you and keep you. Hallelujah. May his face continue to shine upon you and be gracious unto you and give you peace in the name of Jesus.
Uso wake uendelee kung'aa juu yenu na kuwaonyesha rehema na kuwapa amani.
Peace be unto all of you.
Amani iwe nanyi nyote.
God bless, saints. Take care.
Bwana Yesu awabariki. Amina, asante.